966. Unaweza pia kutuandikia maoni yako hapo na tukakutana. Kizaudi Mtee, Samson Charles, John Lopokela na Godfrey Mchungu yuko hapa pia kwa ajili ya kuendeleza burudani hii kuelekea 3 kamili za asubuhi. Muda wa wino mzito, magazeti yameandika nini Jumatatu ya leo? Karibuni tuyatazame bana kwa ukaribu kabisa nini ambacho kimeandikwa, na tayari Samson Charles anayo.
Sawa.
Asante Moses Owino. Anasema kongole kwa kipindi muru wa siku zote, mzigo wa lawama haubebwi kwa ngata. Ustadhi Musa akiwa Nairobi kule anatusikiliza na kutufuatilia pia.
Alright. Kuna mtu anaitwa Happiness Msangi vile vile anasema hapo alipo kuna baridi kali lakini kuna super breakfast inampata. Sasa bana, magazeti yako ya kutosha hapa ambayo ninayo, lakini naanza na gazeti la Nipashe.
Ndio.
Acha nipige taarifa moja moja nisipotezee muda. Katika ukurasa wa 5, baba mdogo mimi niliuliza swali siku moja watu kurasa. Unaweza ukamshtaki mdogo wako kwa kumbaka mtoto wako mchungu?
Mdogo wako
Kwa kumbaka mtoto wako
Namshtaki.
mdogo wako wa kuzaliwa, si ndio? Exactly, unapiga hiyo au kakako
kumshtaki?
kwa kumbaka mtoto wako.
Kumshtaki mdogo wangu sio kumshtaki tu.
Unamshtaki au usimshtaki?
Nasema sio kumshtaki tu, yani hatua yoyote stahiki. Tafuta huo undugu.
Unajua nimeuliza hivyo kwa sababu hii swala ni changamoto sana kwenye jamii. Aliyefanya uhalifu akiwa ni mtu wa karibu pale.
Yes.
Familia yao inaitana haraka sana. Kamati kuu inakutana ya familia.
Hayo hiyo familia itanitenga hiyo.
Kamati kuu ya Mtei. E bwana, baba mdogo jela miaka 30 kwa kumnajisi mtoto wa kaka yake. Ukisoma huu mchongo bwana, baba mdogo huyu bana, huyu baba mdogo kule Geita na mambo ya kijinga kweli. Yaani walivyokuwa shambani alirudi kwa mtoto wa kakake wa kike. Alafu akamwambia twende dukani. Wakaenda akanunua nyama na mchele, alafu akamwambia bwana, hii nyama na mchele nimenunua kwa ajili yako. Baadaye akamwambia twende ukanipikie shambani. Akasema baba mdogo, mbona tunapikia nyumbani? Tunapika, twende ukanipikie shambani. Wakaenda kwenye shamba lingine, kufika kule bwana akapika, akamaliza kula. Usiku akamwambia turudi nyumbani, anakataa, anambia njoo ulale. Kukataa, akamfunga kamba akamwingilia.
Oh.
Alimuingilia ile usiku na asubuhi. Alafu baadaye anamrudisha. Kufika kule akamwambia ukisema na kuchinja. Mtoto miaka 14 umri wake.
Mdogo sana.
Dogo akasema bwana baba mdogo kaniingilia. Baba mdogo kusikia anakimbia, watu wakamuunganishia wakamdaka. Huyo hapo mshtakiwa Sospita Deogratias Sospita, umri wa miaka 48. Hawajamwangalia usoni bwana.
Ukatili wa kijinsia, ukatili wa
Wamempakiza miaka 30 jela.
huo ni ukatili.
Hawajaongeza kuna viboko.
Viboko hawajaweka.
Viboko wakati wa kuingia na wakati wa kutoka.
Kata kuingia 50. Katikati ya hiyo hukumu tunakuja tena kupiga 50 na wakati wa kutoka 50. Ami ikiwa hakimu mtunga sheria mimi.
Na ndio maana mwandishi wa habari.
Kiwa mtunga sheria mtajuta sana. Kuna vitu nitavifanya.
Mtafsiri sheria.
Mtafsiri wa sheria, kuna vitu nitafanya vya ajabu sana.
Sawa sawa bwana, na wakati hayo yakijiri, katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Nipashe unaambiwa Watanzania wengi bado wanatumia simu rununu. Unajua maana simu rununu?
Simu rununu ni
Ndio simu gani?
Simu rununu bwana hizi.
hizi ndogo hizi.
Vitochi.
Tochi.
Maarufu kama vitochi.
Asilimia ngapi?
Wengi, hii ikimaanisha kwamba asilimia 82.64 idadi wanaotumia simu rununu ama simu za kawaida ni asilimia 82.64, huku wanaotumia simu janja yani smartphones ni asilimia 35.29.
Pamoja na matumizi yote nayoona bado hata
Aise?
Hiyo
nusu haijafika. Hiyo inamaanisha nini kwenye ulimwengu wa teknolojia? Kwamba bado
kwa kweli tuko nyuma.
Bado tuko nyuma. Bado tuko nyuma sana. Hadi kuletewa za mkopo lakini bado.
Hiyo ni Unajua kwa nini
Pamoja na kuja simu za mikopo.
hizi taarifa zinasikitisha kwa ajili ya jambo moja. Ndio maana mimi huwa nasema mchungu, kama ulivyosema majuzi kati hapa, dunia inaenda mbele na haina huruma. Yaani dunia haikusubiri ujipange, yenyewe Unajua miaka kama 6 iliyopita tulishasikia mengi sana kuhusu viwanda vya simu Tanzania.
Viwanda vya simu Tanzania.
Unakumbuka ile taarifa ya sema smartphone zitauzwa mpaka 70,000, unakumbuka? Lakini kwa nini tunadanganyana sasa? Yaani kwa nini tunapigana fix kiasi hicho?
Yaani kwa mfano katika kwa mfano labda tukitaka Watanzania wote labda watumie simu janja. Maana ni kwamba ni kuzuia hizi simu hizi za
Usikuwa unazuia.
Ngoja sasa hivi si kuna masuala ya e-government, serikali ya mtandao, taarifa nyingi sasa hivi zinatoka kwenye mtandao. Sasa ili kuongeza hiyo gap ya watu kutumia, kwa sababu haya maendeleo ya sasa teknolojia huwa hayaepukiki. Sawa eh? Yaani yenyewe yapo na yatakuja, na kimsingi yanaendelea kuchukua nini nafasi kila leo. Sasa lazima wananchi wenyewe wawe sehemu haya maendeleo ya sasa ya teknolojia. Tazama kwa mfano sasa hivi huduma nyingi zimekuwa zikinunuliwa au zikitafutwa
mtandaoni.
Kwa sasa idadi ya watu kutumia simu janja vile vile inakuwa inaenda sambamba na matumizi mbalimbali ya teknolojia. Na hiyo inakuonyesha vile vile katika nini, katika namna gani huduma zile, huduma, taarifa kwa mfano zimekuwa zikipatikana mtandaoni. Sasa lazima wananchi wenyewe wawe sehemu, yani wasiwe nyuma.
Sasa of course ukijaribu kucheki Exaudi wakati anazungumza hapo ni kwamba mpaka mwezi Machi mwaka huu, si Machi tupo.
Mei.
Jamani, kuna vitu nimekula. Sasa takwimu zinaonyesha kwa mujibu wa TCRA watu wenye simu, asilimia ya simu janja idadi ya watu imepungua vile vile. Yaani wale hao wenye simu janja hao
Na wale wamepungua.
Wanaomiliki idadi yao imepungua. Imetoka asilimia 35.99 mpaka asilimia 35.29. Ama mambo ya bando nini? Hivi unajua bando imekuwa kama anasa fulani hivi.
Bando ni sehemu ya maisha sasa hivi.
Yaani ukifuatilia bando
Sehemu ya maisha kwa nani?
Kwa ukiwa na smartphone.
Of course bando limeisha, lakini
Yaani ulivyozungumza ni kama yani bila hilo yani.
Bila hilo huwezi ku survive.
Sio maana ni kwamba ukitaka ku access sawa kutumia kama una simu janja inahitajika kuwa na nini? Kuwa na bando. Kwa unapo
Mimi nimeenda kijijini kwetu watu wana smartphone na bando sio jambo la msingi. Yaani mtu ana mwezi hajajiunga. Ana SMS tu na kupiga, yani hata kumwambia sio Instagram kuna jambo gani hata akumbuke kwamba kuna mambo ya Instagram.
Hana shida.
Ana smartphone kali tu umemnunulia. Sio sehemu yake ya maisha. Yaani hiyo ni hapa mjini tunaishi.
Na unajua Exaudi,
kweli
Nakwambia.
mimi
Nahangaika kama jamani nitapata wapi vocha leo sijajiunga, sijaingia mtandao, nasema mbona kama una stress wakati sisi huku yani najiunga ukiniambia wana
kuna
hivi kwa mfano okay, kwa mfano waza kuhusu kwa mfano mwanafunzi ambao yupo kijijini, kwa mfano yupo Moshi. Si ndio? Waza kuhusu mwanafunzi ambaye ana laptop kwa mfano, anatumia simu katika kutafuta taarifa za kuhusu masomo.
Huyo sawa.
Umeona? Sasa mantiki yangu ni kwamba yani uwepo wa bando sasa hivi yani unaenda sambamba na shughuli za kimaisha.
Na shughuli za kimaisha. Hapo sawa.
Umeona? Ndio maana nikasema hivi, bando sio anasa, yani sehemu ya kama kwa mfano upo kazini. Sawa, unataka kutafuta taarifa, lazima utakuwa na bando. Upo shuleni, upo chuoni. Si ndio? Kwa sasa mtu sasa hivi anapanga matumizi yake ya siku automatic anajikuta anapanga matumizi yake kuhusu nini? Hata kwa mfano tu hao wafanyabiashara, tazama. Okay, upo huko Moshi, Kilimanjaro kwa mfano. Unataka kutafuta masoko. Ukitaka kupiga simu kwa watu 20 utakesha. Si ndio? Lakini ukiweza ku-access bando lako kwa watu 200 utatumia kwa muda mfupi zaidi.
Ila sasa kama anavyokuambia Exaudi, kusema kweli, yani tukisema ule uhalisia sio jambo rahisi sana. Watu hawa access kabisa internet. Kwanza hiyo internet yenyewe kupatikana. Mimi nimeanza
Changamoto ambayo tunayo Samuel ya kabla hujaendelea, tukizungumzia mambo ya mitandao nini sijui kwa teknolojia, huwa tunafikiri sana hapa mijini hapa. Yaani huwa tunakaa sana hapa.
Hiyo ndo shida yetu.
Na hiyo imeingia hadi kwenye siasa. Tukiingia kwenye mitandao tunaona kama nchi imezizima.
Imezizima yani.
Ukisogea tu pembezoni mwa miji unakuta
Unakatika bro.
Sio story.
mbona nchi haijazizima?
Mimi nina eneo
Yaani hapa mijini tunaambiana kwamba mambo yanakwenda haraka haraka. Ukienda kwa mambo taratibu sana.
mimi nina eneo liko pale Moshi. Unajua nimeanza kwenda, kwa mfano nimeanza kusafiri kijijini kwetu 2012, yani ile naenda mwenyewe bila sasa kusema sijui nipeleke 2012, sawa? Naenda peke yangu. Kuna eneo toka huo mwaka, sasa hivi miaka 13 niseme. Sasa ndio tuseme tuanzie mwaka huo. Sawa? Kwamba ninasikia kuna mfuko wa mawasiliano kwa wote. Kuna maeneo, kwa mfano eneo linaitwa Maideni. Liko mbele kabisa kule. Hilo eneo mpaka muda huu unazungumza lina internet hata ya kupiga kawaida. Yaani ya simu, hii simu tu
Iko maeneo mengi. Sio tunasafiri hapo, unatoka na simu hapa, mnachati vizuri na watu. Kuna sehemu mkiingia mnakaa masaa 4 5 njiani,
inakukatikia hapo barabarani. Hakuna mtandao.
Hakuna mtandao.
hamna mtandao.
Alafu
Simu kabisa imeondoka, yani hupati kitu.
kingine hawa wanaomiliki
Lakini hiyo sehemu kuna nyumba za watu. Kwa kumbe watu wanaishi hapa lakini hawana mtandao.
hawana mtandao.
Wapo.
Alafu ngoja nikwambie, hawa watu wanaomiliki pia wana bando la manati. Shilingi 500 unapata MB 246. Shilingi mia ngapi?
500.
Shilingi 1000 unapata MB 400.
400, 500 fulani.
Umeelewa?
400, 490 na kitu hivi.
400 haifiki 500. 490 hivi, haifiki 500.
Umesema kwa moyo sana.
490 na kitu hivi.
Alafu video ya mtu unayetamani kuangalia, anazungumzia mambo ya watu kuadimika,
Motivation speaker.
ina MB 28. Ukikata kwenye 490 unabakiza labda ya MB 400 labda na 70.
400 na kitu hivi.
Kitu unachotamani kukiscroll pale kwenye YouTube kinahitaji MB 300. Unakuta huyu mtu anafanya, na ndio maana mimi Exaudi nakwambia kweli moja, mimi nilivyosikia wataalamu wa masuala ya habari wanasema mitandao inakuja kuua mainstream, kimsingi nilipingana nao. Yaani kutuambia TV radio zinakufa, nilipingana nao. Kwa nchi kama Tanzania ambayo internet mtu akiwa nayo sasa hivi, mtu kuwa na unlimited, watu wengi wanakimbilia unlimited bundles sasa hivi, ambao sio kila mtu anaweza aka access. Unaona bwana,
Hiyo ni mtu ambaye anafanya biashara.
mtu anayefanya biashara sasa
Anafanya biashara au uko mtandaoni, yeye ni mfanya biashara, mambo muhimu anayafuata, ndio maana pate bando la bei ghali lakini linakaa muda mrefu.
anatafuta hiyo
Lakini sisi ambao kijijini nataka tu aingie amuone Mchungu ameongelea nini kuhusu siasa kidogo hivi, inakuwa sio kipaumbele chake.
inakuwa sio nani. Fikiria watu wanaomiliki na asilimia 35, hawa wengine ukiwatangazia taarifa habari pale saa 1 EATV saa 1 ni habari mpya kwao. Gazeti likifika ni taarifa mpya kwao. Sijui kama unanielewa. Yaani uwezo ukasema eti hii taarifa ishaenda, imeenda kwako. Yaani sisi tunaishi sana Dar es Salaam hapa. Na ndio maana nilikuwa nazungumza na wataalamu fulani, nikamwambia kama mitandao ni kuua media, ingeanzia kuua hapo ilipotengenezwa hapo hapo.
Ningeanzia.
Yaani pale sasa, yani mchungu bado watu wanaamini TV, bado watu wanaamini radio.
Mimi nakwambia kuna kipindi nilikuwa Dar es Salaam hapa. Mitandao ilikuwa, kuna taarifa moja ilikuwa imezizima. Yaani mitandao kila ukisogea, ukitoka nje, kila mtu ana simu yake ana scroll, kila mtu anashangaa, ha, imekuwaje nini? Nikasema nchi imezizima. Siku nilikuwa nasafiri kwenda kijijini kwetu, nimeenda nimekuta watu hata hawajui, na wasimulia. Naanza kueleza bwana nani mtu fulani kaongea hiki. Hawana taarifa yani, sio kipaumbele yani sio kipaumbele kwamba tutafute nani kaandika nini mtandaoni, sio kipaumbele.
Hana taarifa. Unaona?
Jioni akaangalia taarifa habari TV saa 1 pale ndo nampa vitu vipya. Kesho gazeti likija akilisoma anaondoka.
Sasa okay, sawa. Mimi nakubaliana na wewe katika hoja moja. Unajua lifestyle ya maeneo ya mijini. Sawa? Na lifestyle ya maeneo kwa mfano ya vijijini tofauti. Sawa? Na wewe inakuja kuanzia kuna level ya vipato hata namna ambavyo watu wanavyojichangamanisha kuna masuala fulani fulani ikiwemo masuala ya teknolojia. Umeona? Kwa sasa kwa mfano ukitazama miji kwa mfano Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Moshi, Kilimanjaro, hiyo ni miji ambayo kimsingi imeshainuka. Sawa? Sasa hata namna watu ambao wanavoishi ni watu ambao wanaishi katika hiyo namna ya civilization, kama kustaarabika. Sasa kwa mazingira ya nchi yetu ni kwamba nchi yetu kuna watu wengi ambao wanaishi maeneo ya kijijini, karibia 70%. Kuna huo ukuaji wa miji katika miji ambayo nimeitaja, lakini sasa ukuaji huo hauendani na kasi ya watu ambao wapo katika maeneo ya vijijini. Kuna kubaliana na wewe kwamba mtu kwa mfano akiamka asubuhi anaweza kwa mfano kwenda mtoni kwa mfano, shambani kwa mfano, si ndio? Kuvuna kwa mfano, kulima. Kwa hiyo inakuwa sio lazima aingie Instagram au Facebook amwangalie Mchungu au amwangalie Sam. Kwake sio priority zaidi. Sasa maisha katika maeneo ya vijijini na mjini yanatofautiana. Na wewe inakuonyesha, angalia hata level ya ufuatiliaji wa mambo fulani fulani, hata level ya kuji access na vitu fulani fulani.
Kwa sasa ukienda kweli vijijini lazima tunao tofauti. Mimi nilienda wapi? Kibiti tu hapo. Acha huko Moshi si mbali. Hapo Kibiti. Sawa, unasema hapo Kibiti hapo pwani pwani. Yaani watu wanavyoishi kuna vitu vingine mtu anashangaa. Si ndio? Lakini hapo ni hapo pwani. Sasa inakuonyesha kwa namna gani maeneo ya mjini maisha yao na vijijini ni tofauti. Kwa hata katika life ufuatiliaji wa mambo nao ni tofauti. Kwa hiyo kama unavyosema, nakubaliana nawe kama unavyosema kwamba hiyo trend ni kwako wewe. Sawa?
Yaani usijinini.
Usifanye conclusion kwamba watu wote wanaifuatilia. Hiyo nakubaliana nawe.
Kwa sababu Exaudi GB moja ni shilingi 2100.
Ya jibi moja ndio.
Tuongee kwa mtu wa kijijini. Umpe shilingi 2000, ushawahi kumwona anavyotetemeka?
Alafu mwambie kanunue bando.
Kumbe kanunue bando shilingi 2000. Mimi nimekaa siku hiyo, amekuja mkulima pale kijijini kwangu anauza mapensheni, siku tu kuna mapensheni meusi. Yaani kile nini alichokijaza kifuko. Sawa, anauza shilingi 1000. Bro, shilingi elfu
1000.
hapa da mapensheni haya yako ya njano matatu shilingi 1000. Yaani fungu la mapensheni matatu. Ukigawanya ni kama shilingi 350 kwa pensheni moja labda. Sawa? Kule kidude kimejaa zaidi ya sadulini shilingi 1000. Umeelewa? Huyo mtu hebu fikiria shilingi 1000 ilivyo na thamani pale kijijini ambayo anaweza kafanyia mambo yake. Umwambie kanunue bando. Ni uongo wa asubuhi asubuhi. Ukija katika eneo la gazeti la Mwananchi ukurasa wa 6 bana, kuna ule wimbo uliimbwa hapa na Mheshimiwa Mwana FA, usije mjini. Na kwa kweli usije mjini kweli kweli, kwa sababu wizi mpya unavyowatia hofu wananchi katika maeneo ya Kariakoo. Na hii tumeona kwenye mitandao ya kijamii. Na mtu anatoka kijijini tunakwambia huu wizi upo kweli, wanaripoti Mwananchi. Sasa huu wizi jinsi ulivyo, unafika zako pale Kariakoo, wanatokea kundi la vijana, alafu wanakuletea ghasia. Mmoja anatoka mbele, labda unakuwa umeshika kibegi chako, labda umekiotea kile kibegi kinaishwa, akwambia bwana wewe ndio mwizi tulikuwa tunakutafuta. Sasa utahamaki, utapaniki kivipi? Sasa wakati una nini nini, unadili na huyu mwingine huku kashachukua vitu, mwingine kwa sababu yani ukiwa una hamaki unajua unashindwa kujilinda. Kwa mujibu wa Mwananchi, tukio lililotokea Mei 16 mwaka huu majira ya saa 6 mchana. Unajua maana saa 6 mchana?
Mchana kweupe.
Mwananchi ilishuhudia tukio mojawapo katika mtaa wa Mchikichi ambako mwanamke mmoja alivamiwa na vijana wawili waliodai kwamba wanamtafuta muda mrefu sana baada ya kuwakopa na kutoweka. Akasema, nimeshangaa, nimevamiwa na watu wawili wakanisukuma, wakaninyang'anya simu, siwajui, sijawahi kuwaona. Alieleza dada huyo huku akiwa na hofu na mshangao. Mfanyabiashara Jamali Shamte katika mtaa wa Kongo anasema visa hivyo ni vya kawaida hasa katika maeneo ya msongamano. Siku hizi anasema wezi wamekuwa na mbinu mpya, wanaweza kukufuatilia kila duka unaloingia. Wakiona unaelekea kupanda gari wanaanzisha mzozo na kudai kwamba umeiba kitu wanachohitaji na wanataja duka ulikotoka.
Kwa wana kutrace yao.
Kariakoo.
Kuna ule wizi mwingine ulikuwa watu wapo na pikipiki wawili. Kwa zako stand hivi una chat na simu yako. Watu wanakuja wana
Vishandu, hiyo kawaida. Hiyo vishandu kawaida, lakini hii sasa hii ni special.
sababu
Ya kutumia akili hiyo ni strategy, ubunifu wa kijinga.
Huu ni ubunifu wa kipumbavu.
kwanza umechukua kuchukua zako t-shirt na kuanzishia zogo.
Na bahati mbaya sana Dar es Salaam hapa, hususan kwenye maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu wengi kama Kariakoo, wananchi pembeni hawasikilizagi mara mbili.
Hapana.
Yaani wakishasikia huyu ni mwizi, huyu ni mwizi, hata hawahoji kwamba nini kimetokea, yani wenyewe wanamsikiliza anasema huyu ni mwizi, wanadili na wewe.
Wakisikia mwi wanamalizia zi. Wanakupiga.
Sasa kwa eneo kama la Kariakoo afu mtu anamfanyia vitendo kama hivyo hapo. Si kuhatarisha maisha yake kabisa.
Saa 6 mchana.
Kwa sababu wanavyosema population ya Kariakoo unavyojua.
Unajua mimi nadhani chuo cha utapeli huenda kipo mahali kimejificha. Sema hatuambiwi.
Na nini dunia inavyokuwa, watu wanabuni, yani watu
Fikiria mtu
Hiyo ni fact kubwa. Watu wanabuni namna ya kusurvive.
yaani zinavyotafutwa mbinu za kupambana na uhalifu, wahalifu wao hawalali, yani na wenyewe wanafikiria tuchomokee wapi.
Hawalali.
Hiyo ya Ya Dar es Salaam kutokuwa na uvumilivu wa kusikiliza inapotokea ishu ya mwizi. Rafiki yangu mmoja nilimuokoaga zamani kidogo Buguruni pale. Niko mimi, yeye na yeye yupo na mpenzi wake. Mimi niko mbele, wenyewe wako nyuma. Wanacheka cheka. Jamaa akakwapua simu ya mpenzi wake ile akaisome message akakimbia mbele. Mzee akaita mwizi. Watu wakakusanyika.
Nini?
Yaani kwa mfano si wanatembea hivi. Jamaa akataka kuivizia simu ya mpenzi wake aichukue ili asome message. Kwa akaikwapua afu akakimbia mbele yetu. Dada kwenye kupiga makelele akaita mwizi. Jamani huyo mwizi. Watu wakajitokeza kwa wingi. Mimi ndo nilisema jamani huyu rafiki yetu sio mwizi. Watu wakazisikiliza wakaacha. Lakini alikuwa anapigika vizuri tu. Na walikuwa wamwache Buguruni pale sokoni pale. Ndio nimekwambia Tanzania watu uvumilivu kwamba huyu sio mwizi, hawahoji tena hayo mambo.
Azapata picha hapo wewe haupo.
Hapo mtu haupo sasa kwa wawili tu.
Ataweza tu kusema kama huyu ni mpenzi wangu.
Paka aje aseme nilikuwa natania tayari mtu ana meno
Ana meno.
Ana meno kweli.
tayari. Kwa ndio hiyo. Sasa hiyo ya Kariakoo ndio hiyo kwamba wakikuzonga zonga watu wanaangalia sema lakini kweli vijana wengi hapa Kariakoo wezi wanakuacha.
Unavaa vizuri hapa kumbe ni wezi.
Unavaa vizuri kumbe wezi tu wanakuacha.
Ndio story za mjini sasa hivi.
Ndio story za mjini kwamba anavaa vizuri kumbe mwizi.
Kumbe ni mwezi.
Sasa gazeti la Uhuru katika ukurasa wa 9 inasema kwamba waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Profesa Palamagamba Kabudi amesema bara la Afrika linakabiliwa na changamoto kubwa katika utawala wa sheria. Mnaelewa?
Nakabiliwa
Alitoa, nilikuwa naifuatilia juzi alitoa.
utawala wa sheria.
Kuna wananchi wako Boko pale, Boko Magereza, amenipigia simu. Bwana alikuja, kuna kampuni ilikuja pale kwenye maeneo yao. Wakaambia tunayataka. Akasema sawa, akatajia ofa nzuri tu. Watajia akamaliza, akamwambia basi msiendeleze. Na wakatulia. Basi wameenda wameenda wameenda, mwaka wa kwanza wapi? He, wakafuata wao vipi? Sasa nyie endeleeni kusubiri, bado tunasubiria, kuna mchongo unaosikilizia ile kampuni. Lakini sasa kuja kukaa kushangaa, kuna watu wakavamia yale maeneo wakajenga. Akamwambia wale jamani, kuna watu wamevamia sasa. Baadaye akamwambia bana nyie nendeni mkadili nao, sisi hela hatuna tena mpango wa kununua. Sasa wananchi wakawa sasa wanapigania kwenda kuwachomoa wavamizi. Kwenda mwanangu wavamizi sema hapa kwetu. Kwenda kufuatilia fuatilia wale jamaa wakaja wakavunjiwa wavamizi. Kuvunjiwa wananchi wakaja kama wanataka kuyachukua wavamizi wakarudi tena. Kurudi bana wananchi sasa wakaniambia sasa, wakaenda kwa mkuu wa wilaya, tena mkuu wa wilaya aliyepita, huyu mkuu wa wilaya sasa hivi watatu. Mkuu wa wilaya ya kwanza nakuja, mkuu wa wilaya ya pili nakuja, watatu nakuja. Ikaja kliniki ya ardhi, wakashtaki, itafanywa kazi. Wakaenda kuomba mkuu wa mkoa, wapi? Yaani mpaka anakupigia simu. Sasa ukisikiliza Palamagamba Kabudi akwambia utawala wa sheria unatajwa changamoto barani Afrika, ni jambo la kushtuka kidogo.
Unaelewa?
Unajua watu wakikosa haki. Juzi kuna mtu mmoja ameenda kwa Mheshimiwa Queen Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, akapata haki yake aliyopigania miaka 30. Haki gani? Alikuwa anadai shilingi 500,000 ya nauli, askari magereza mstaafu. Yaani hatuna budi kwa kweli kuambiana ukweli ya kwamba tuna viongozi ambao ni lazima wafahamu haki ni takwa la msingi la mwanadamu.
Na kuna misingi wanaita ile misingi, yani ni misingi ya kidemokrasia. Kuna hiyo dhana wanaita rule of law, yani kuheshimu utawala wa sheria na kuheshimu misingi ya, nafikiri masuala ya haki yanajengwa zaidi katika ujenzi wa taasisi. Unajua mkiwa na taasisi kwa mfano imara, hata akija malaika na akija shetani atazifuata zile sheria. Umeona? Kwa sababu taasisi zinakuwa zinajiendesha zenyewe, ambao kwa kuzingatia maslahi na interest za jamii na nchi husika. Kwa sasa ili na tafiti nyingi za jamii za Kiafrika zinakuonyesha hivyo kwamba lazima tuweze kujenga taasisi imara ili sasa akija kwa mfano Godfrey Mchungu atazifuata, akija Mtee atazifuata, akija Samo atazifuata, hata akija shetani vile vile anaweza akazifuata, na akija malaika atazifuata. Kwa hiyo Ni taasisi ambayo hazitegemei mtu.
Wakati unaendelea hivyo, ukurasa wa 5 wa Mwananchi nasema Rais mstaafu wa Afrika Kusini Thabo Mbeki alisema Afrika haikabiliwi na changamoto ya sera bali inakumbwa na tatizo la watekelezaji wa sera hizo.
Watekelezaji wa sera hizo. Na hoja nyingine ni kwamba unaweza ukawa na mkakati madhubuti ambao umeandaliwa. Lakini katika sasa kufanikisha katika hizo instrument, kwa sababu katika moja ya kuna mikakati ya kutekeleza mipango fulani kwenye nchi, unahitaji kutegemea vile vile watu wako ambao umewaandaa. Kwa sababu watu ndio wapo kwenye hizo jamii, wanatekeleza hizo sheria, hiyo mipango. Sasa namna gani mipango yako inaandaa na ujenzi wa watu? Juzi nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Bache, naye alitoa hoja nzuri sana. Akasema kwamba tumejifunza namna ambavyo katika ile sera ya ubinafsishaji, kama unakumbuka, alitoa wiki iliyopita kwamba dunia imetufundisha. Umeona? Kwa sasa ukiangalia ni kwamba na hiyo hoja ya Rais wa Afrika Kusini vile vile ina relate katika mambo mengi ambayo changamoto nyingi za Afrika tunazo. Afrika nafikiri kama tukijenga taasisi, tukijenga watu, tukijenga uwezo wetu wa ndani, tunaweza tukashindana huko kimataifa na duniani.
Sasa Exaudi bwana, kuna Mtanzania mmoja ambaye ni mwananchi tu wa kawaida ameandika barua za wasomaji katika gazeti la Mwananchi akisema siri za serikali kuvuja, kuna tobo mahali.
Hii ilikuwa ni story sana weekend hii. Ilikuwa ni story kubwa sana.
Nani imevuja?
Kauli ya wakati akizungumza na watumishi mbalimbali wa serikali akatoa kama angalizo.
Rais